Waliotamani chakula jangwani wakafa. Mungu akisema neno lolote ni la kweli, hajawahi kudanganya. Aliwapa chakula jangwani, chakula cha mana kutoka mbinguni. Wengi wakadharau wakapiga kelele, Musa tupe nyama. Kuna waliotamani chakula jangwani wakafa. Mungu akisema neno lolote ni la kweli, hajawahi kudanganya. Aliwapa chakula jangwani, chakula cha mana kutoka mbinguni. Wengi wakadharau wakapiga kelele, Musa tupe nyama. Musa kwa kigugumizi akasema, akalalamika mbele zake Mungu, nini nitoe wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa, mbona ni wengi? Mungu umenipa kazi ngumu, siwezi, mimi sio baba yao. Musa kwa kigugumizi akasema, akalalamika mbele zake Mungu, nini nitoe wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa, mbona ni wengi? Mungu umenipa kazi ngumu, siwezi, mimi sio baba yao. Hasira yake Mungu ikawaka juu yao wote waliotamani nyama, wakapigwa kwa pigo kubwa mno, wakaangamia wote. Hasira yake Mungu ikawaka juu yao wote waliotamani nyama, wakapigwa kwa pigo kubwa mno, wakaangamia wote. Mungu anatukumbusha na leo ujumbe wa afya, tuache kutamani vyakula vyote vinavyoiharibu afya ya mwili. Kopo la mana kule mbinguni linatufundisha ujumbe wa afya, tusije kudharau tuanze kutamani vyakula vya nyama. Mungu anatukumbusha na leo ujumbe wa afya, tuache kutamani vyakula vyote vinavyoiharibu afya ya mwili. Kopo la mana kule mbinguni linatufundisha ujumbe wa afya, tusije kudharau tuanze kutamani vyakula vya nyama. Musa kwa kigugumizi akasema, akalalamika mbele zake Mungu, nini nitoe wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa, mbona ni wengi? Mungu umenipa kazi ngumu, siwezi, mimi sio baba yao. Musa kwa kigugumizi akasema, akalalamika mbele zake Mungu, nini nitoe wapi nyama ya kuwapa watu wote hawa, mbona ni wengi?